Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa timu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania kwa sasa chini ya wawekezaji GSM wanasafisha kikosi, yani wanatoa wale wachezaji ambao wanaona kama wanazingua katika kikosi cha Yanga na kupelekea kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuto kufanya vizuri. Kwa hiyo kama ahadi GSM walioiahidi walisema kwamba msimu lazima wachukue kombe, yani msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo kwa sasa tumeona mpaka sasa hivi katika kikosi cha Yanga basi wameshaweza kutambulishwa wachezaji wanne wapya. Hapa tukienda kumuongelea Waziri Junior kutoka Mbao, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka katika timu ya Coastal Union ya Tanga. Pia tumeona wameweza kumchukua Yasin Mustafa kutoka katika timu ya Polisi Tanzania. Pia tumeona timu hiyo iliweza kumtambulisha mchezaji anaofahamika kama Zawadi Peter Mauya akitokea katika klabu ya soka ya Kagera Sugar. Lakini unavyoambiwa issue ni kwamba klabu hiyo kwa sasa imeweza kutoa listi ya wachezaji 22 ambao watatemwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Moja kwa moja basi tukienda kuanza, tutaenda kuambia listi ya wachezaji wale wote waliotemwa katika kikosi cha Yanga, ambapo tutakwambia sababu za kutemwa, nini kimewapelekea mpaka watemwe. Basi wa kwanza ni Bernard Morrison, ambapo kitu kilichomfanya atemwe katika kikosi cha Yanga ni nidhamu mbovu. Wa pili ni Papi Kabamba Shishimbi, nidhamu mbovu, pia mkataba wake umeisha na Yanga. Mwingine ni Kelvin Yondani, ana nidhamu mbovu. Wa nne ni Jafari Mohamed, ameonyesha kiwango kidogo sana katika kikosi cha Yanga. Wa tano ni Rafael Daudi, naye kiwango chake ni kidogo. Wa sita ni David Molinga, yeye ana nidhamu mbovu japokuwa alikuwa na kiwango kizuri kwa sababu ndiye top scorer, naye pia ameweza kuacha. Wa saba ni Ali Ali, kiwango chake ni kibovu ama kiwango duni. Wanane ni Ali Mtoni Sonso, ameonyesha kiwango duni katika kikosi cha Yanga. Wa tisa ni Andrew Vincent Dante, ameweza kuonyesha kiwango duni. Wa 10 ni Sospita, ameonyesha kiwango duni. Wa 11 ni Adam Kiondo, ameonyesha kiwango duni. Wa 12 ni Tarik Seifu Kiakala, ameonyesha kiwango duni. Wa 13 ni Juma Mahadhi, ameonyesha kiwango duni. Wa 14 ni Paul Godfrey Boxer, naye ameonyesha kiwango duni. Wa 15 ni Farush Kalo, goalkeeper huyu kutokea kule Kenya, naye pia ameweza kuonyesha kiwango duni. Wa 16 ni Yikpe Mnyamani, naye ameonyesha kiwango duni. Wa 17 ni Eric Kabamba, kiwango duni. Wa 18 ni Adeyum Saleh, ameonyesha kiwango duni. Wa 19 ni Gustavo Simon, naye pia ameweza kuonyesha kiwango duni katika kikosi cha Yanga. Wa 20 ni Rafael Daudi, yeye pia ameonyesha kiwango duni. Pia tumemwona mchezaji anaofahamika kwa jina la Andrew Dante Vincent, naye pia ameonyesha kiwango duni kupelekewa kuachwa katika kikosi cha Yanga. Na Gustavo Simon naye pia ameweza kuachwa katika kikosi cha Yanga baada ya kuonyesha kiwango duni. Kwa upande mwingine tumeona mchezaji wa 23 ni Mrisho Alfan Ngasa, yeye pia kwa upande wake ameweza kustaafu kucheza soka la Yanga, na tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa maneno fulani pia kuashiria kwamba amestaafu katika soka la kucheza Yanga. Amesema kwamba kwanza ni watoe shukrani zake za dhati kwa wote waliokuwa pamoja naye katika kipindi chote katika Yanga, viongozi na mashabiki na wachezaji wenzake kwa kikao kilichofanyika leo sitakuwa katika kikosi cha Yanga. Akasema niwatakie mafanikio yaliyo mema, akaandika enjoy soka. Kwa upande mwingine tumeona mchezaji anafahamika kwa jina la Mo Banka, naye pia amejiunga na Azam. Kwa hiyo ni almost ama zaidi ya wachezaji 25 wametemwa katika kikosi cha Yanga rasmi katika kikao kilichofanyika siku ya leo. Tunaona wachezaji kama Metacha Mnata, Juma Abduli, Fei Toto ama Faisal Salim, Ditram Nchimbi, Balama Mapinduzi AK Kipenseli, wote wameweza kusalia katika kikosi cha Yanga, ambapo Yanga kwa sasa tunaona inafanya maboresho na italeta wachezaji wengine wapya. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie, je, katika listi hiyo ni mchezaji yupi alistahili kubaki na yupi hakustahili kubaki? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, na kama ni mshabiki wa Yanga kindaki ndaki, tuambie unatamani kumuona mchezaji gani anavaa uzi wa manjano na kijani. Asante, bye bye.